ACT Wazalendo, taifa la wote, amani ya Mungu iwe juu yenu. Asante sana meza kuu na waheshimiwa wote wapiga kura. Mimi jina langu naitwa Isa Hussein Obama, ni diwani mstaafu kwa tiketi ya CCM kata ya Bangwe, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilihama CCM, niko timu ya dunia ACT Wazalendo na ni mjumbe wa kamati ya uongozi ya ACT mkoa wa Kigoma. Kuhamia ACT Wazalendo nafsi yangu inaona kama nimeokoka. Maana ningeweza kufikia motoni. Sasa naomba niwapitishe kwa ufupi kwa nini nilihama CCM. Kikao cha CCM kilichoketi mwaka 1992 cha halmashauri kuu ya taifa kilikaa kwa ajili ya kupitisha mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania. Wana CCM wengi wakamuuliza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunapokwenda kupitisha mfumo wa vyama vingi Tanzania, hao wanachama wa vyama vingine watatoka wapi? Wala Nyerere hakukawia, alijibu kama ifuatavyo, na nukuu: msidhani umoja huu mlionao ndani ya CCM kwamba ni umoja wa kweli. Umoja huu ni umoja wa bandia, kwa sababu watu hawana pakwenda. Wakipata pakwenda watatoka. Hivyo wanachama wa vyama vingine watatoka ndani ya CCM, na wanaweza wakaihama CCM kwa sababu kubwa moja tu, kwamba mawazo yao ambayo wanaona ni mazuri wakiyatoa ndani ya CCM mnayapuuza. Kwa hiyo wataona afadhali waende vyama vingine watumie mawazo yao mazuri, kwa sababu wanaamini yatajenga nchi. Mwisho wa kunukuu. Na mimi kwa kuzingatia hayo nimeshashauri mambo mengi nikiwa diwani kwa tiketi ya CCM, lakini CCM iliyapuuza. Mawazo yangu hayo niliamini yatajenga nchi, nikaona sio dhambi nihamie timu ya dunia niungane na Mwami kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Ndugu zangu, kwanza nitumie fursa hii kumwombea kura mgombea wetu wa ubunge Zitto Zuberi Kabwe. Maana hichi ni kipindi cha kampeni, nisiondoki sijamwombea kura. Lakini tukimpa ubunge Zitto, tusisahau na madiwani wake. Na hapa yupo Kana. Ndugu zangu, tukithubutu kuchagua wawakilishi wanaotokana na CCM hatutofanikiwa, kwa sababu mimi nikiwa diwani amenikuta sana. CCM ukishakuwa diwani au mbunge wa CCM unalazimishwa na Chama cha Mapinduzi utetee chama badala ya kutetea wananchi. Mimi nikiwa diwani amenikuta na nimekwisha pelekwa kamati ya maadili mara mbili. Tulipiga kura kwenye baraza la madiwani kipindi hicho, meya aliyekuwa amekaimu meya, maana Bakari Beji alikuwa kusoma, tukabaki na Ruhomvya. Mimi nilipiga kura kwa Chadema kwa sababu niliamini kura ile ni kwa sababu ya maslahi ya Wanakigoma. Lakini CCM walichachamaa sana, kwa nini nimeunga mkono mageuzi? Mimi niliwaambia hata mkininyang'anya kadi leo, nitawaambia wana manispaa kwa nini niliwapigia kura Chadema kwenye baraza la madiwani, na ni kwa sababu yalikuwa ni mawazo ya kuujenga mji. Na issue yenyewe ilikuwa issue ya tasafu. Issue ya tasafu ilibidi tupige kura kwenye mafunzo. Wenyewe wanasema wameleta tasafu kwa ajili ya kumkwamua Mtanzania kwenye umaskini.
Miongoni mwa hoja za wapinzani na mimi nikiwemo ni kwamba hatuwezi kumkwamua mtu kwa umaskini kwa kumpa 30,000 kwa mwezi. Bahati nzuri Ruhomvya ndo alikuwa meya, mimi nilikuwa diwani kwa CCM, yeye alikuwa Chadema. Aliniambia Obama sema. Nikasema mawazo yako ni yapi? Nikawaambia mawazo yangu, anayepokea shilingi 30,000 kwa mwezi tusimpi, badala yake tujumlishe 30 mara miaka 5 tumpe huyu mtu kwa pamoja. Haya ni mawazo mabaya jamani. Walivyoyakataa, kumbe lengo lao wawadhulumu hawa wakina mama, kila mwezi wanawakata shilingi 30,000. Kipindi hicho debe la mahindi Kigoma ilikuwa shilingi 28,000. Akinunua debe moja atabaki na buku mbili. Akisaga kwa buku atabaki na buku. Sasa unamuondolea mtu umaskini. Kwa hivyo tulivyopiga kura, mimi nikapiga kura kwa upinzani, nikaitwa kamati ya maadili, nikaenda. Katibu wa wilaya wa CCM alikuwa anaitwa Ali Kinga Shamte, akawaambia Obama ana uwezo wa kuzungumza vizuri, msimfukuze atawadhalilisha. Sasa mimi kutumia yangu mawazo yangu kujiletea mawazo ya ACT kwa sababu ya kuwasaidia wana Kigoma, kuna nongwa. Lakini leo ningependa nizungumze kwa Kiarabu kidogo. Waarabu wanasema idha fuqida maliha fakabiha maliha, kwamba kinapokosekana kizuri kibaya kinachukua nafasi. Lakini wana Kigoma mjini leo tumeletewa kizuri na kibaya. Kama Mwami asingekuwa mgombea hapa, yawezekana kibaya kingechukua nafasi. Kuna kizuri na kibaya. Ndio maana Waarabu wakajisemea idha fuqida maliha fakabiha maliha, kinapokosekana kizuri kibaya kinachukua nafasi. Baada ya kusema haya, asanteni sana.